Nataka nikuulize kitu kimoja. Yawezekana umeachwa na ex wako na unamtamani sana ex wako arudi kwenye maisha yako. Kitu pekee cha kujiuliza, je, ex wangu bado ananipenda? Bado atanithamini? Bado atainvest kwangu? Bado yuko tayari ku-attract ile attention na kufanya kitu cha thamani? Kwa sababu ni sawa unatafuta uingie kwenye mahusiano, urudiane na ex wako kwamba oh, nikirudiana na ex wangu basi nitakuwa jasiri, nitakuwa mzuri zaidi, nitakuwa na mvuto. Lakini hayo yote hayatoshi. Unatakiwa ujue kwamba kitu bora, kizuri na cha thamani hapa duniani ni pale unapoingia kwenye mahusiano na mtu ambaye ana uhakika juu yako. Yaani kwa maana sio wewe una uhakika, kwa sababu wewe unaweza utengeneze uhakika juu ya mtu kwamba nitapata furaha kwa sababu ya mapenzi yako ya ndani kwa huyo jamaa. Lakini je, yule mtu, yule mwanaume, yule msichana, je, yeye ana thamani gani anataka iweke kwenye maisha yako? Kwa sababu ili uwe na furaha kwenye maisha ni yule mtu alete thamani aiweke kwako, sio wewe unamuona ni wa thamani kiasi gani. Kwa sababu mahaba siku zote yanadanganya. Mapenzi siku zote yanadanganya. Kitu cheusi kinaweza kionekane ni cheupe na cheupe kionekane ni cheusi. Sasa kabla ya kuchanganyikiwa, lazima ujue kwamba kitu unachoenda kupigania lazima kiwe kimeshatambua na kinatambua thamani yangu, ili tukienda wote, ya maana hatonitesa tena, bali nitaishi kwa furaha na amani sana hapa duniani. Naitwa Apostle Johaness John. Nawapenda sana. Be a shining star.